Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin, imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin الشجرة الأصل النورانية ولمعة قبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصور الجسمانية، صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية، من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah ala ni'mati al-Islam. Ni neema kubwa wakati ikiwa twaishi katika nuru ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Atakayeipata shahada kama hiyo basi nala saadata dunya wal akhirah, huyo amepata saada ya hapa duniani kwamba yeye ni katika watu wazuri wema na kesho akhira. Na atakayeikosa shahada kama hiyo, hata kama atapatiwa dunia bihadhafiriha, dunia na mjazo wake zote ziliomo katika dunia, basi huyo shaqiya shaqawatan la yas'adu ba'daha abada, huyo amekuwa shaqi, muovu mbaya, ambaye hakutarajiwi tena kuwa atapata dawa ya kuweza kumtengezea pale anapokwenda. Alhamdulillah ala ni'mati alislam. Na ndiyo dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagulia sisi waja wake, na akaeleza wazi katika Qur'ani, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, kama vile alivyozungumza, waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Tunapoishi katika dini kama hini, tukiwa tuko katika qaidul hayat, ina maana tukubali sisi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuumba mwanadamu kisha akamwachilia rebe. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana 'alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha alaysa dhalika biqadirin 'ala an yuhyiya al-mauta bala innahu 'ala kulli shay'in qadir. Ikiwa tuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutakia dini kama hini, na tukawa tuamini kwamba yeye ndiye Mola mmoja muumba na yeye ndiye anayefanya kila jambo, ina maana mimi na wewe pana manhaj, pana mfumo fulani tumewekewa, lazima tuende nao. Mfumo wenyewe twaupokea katika madrasa ya Sayyidul Anbiya Imamul Mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika jumla ya manhaj kama hiyo tunayoipokea katika madrasa ya Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, aliyokuja nayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kutufundisha sisi kwa kuwa katika ayyam na ashuhur na asinin pana ayyam, yani katika masiku ya wiki na katika masiku ya mwezi na katika masiku ya mwaka pana siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aziita ni ayyamillah. Namna gani twatakiwa tuzipokee masiku kama hayo? Na kwa ukubwa wa masiku kama hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe na masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malengo hapa hatutaki kuyataja masiku ya Mwenyezi Mungu yaliyokusudiwa ni yapi, ni layali la ashri min Dhilhijja, ni yaumu Arafa, ni Ramadhan, ama ni mwezi wa Rajab, ama Lailatul Isra wal Mi'raj, ama Lailatul Milad. La hasha. Dhakiruhum bi ayyamillah, hapa pana nukta ambayo twaitaka ili tuweze kuondoka nao katika siku kama hini, na kila mmoja aishi na mazingatio kama hayo. Kiasi chako wewe utakaoyapokea masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndicho kiasi unachojiandaa kwa kuipokea siku yako ya kuondoka duniani. Hapo ndo nukta. Ala sabili almithal, miongoni mwa masiku ya wiki ambayo ni siku kubwa ni yaumul jumaa. Bwana Mtume Muhammad atuambia, inna min sayyidi ayyamikum yaumul jumaa, bwana wa siku katika wiki mzima ni siku ya Ijumaa. Mtume akawanga akahisabu yale yaliyomo katika dunia katika siku ya Ijumaa, akatufundisha yapi tutakiwa tuyafanye katika siku ya Ijumaa. Sasa mimi na wewe ambaye twaishi katika ardhi hii, tuliyoko katika qaidul hayat, kwa kiasi ya maandalizi yako unavyoipokea siku ya Ijumaa kufika, ndicho kiasi unavyoipokea siku yako ya kuondoka duniani. Ikiwa maandalizi yako ya kuyapokea masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni chini ya manhaj na mafundisho aliyokuja nayo Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam, basi fahani lak, ina maana wewe waipokea siku yako ya kuondoka duniani na hali ya kuwa uko katika hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aridhika nayo, kwa kuwa wewe umemfuata Muhammad na Muhammad amekufundisha kwamba katika masiku haya yatakiwa uyapokee kwa namna hii. Waliyadhu billah, Yule ambaye atakuwa mapokezi yake kuyapokea masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake ni kulingana na matakwa na matamaniwa ya nafsi yake, ina maana huyo aipokea siku yake ya kuondoka duniani katika hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa radhi nayo. Tukiweka wazi zaidi, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alitufundisha sisi kwamba mfano wa siku ya Ijumaa tutakiwa usiku wake kwa kuamkia Ijumaa ama mchana wake wa leo Ijumaa tusome Surat Al-Kahfi, tusome Surat Ad-Dukhan, tusome Suratul Muzammil, tusome zile thalath suwar tiwal za mwanzo katika mushaf Al-Hizb al-Awwal. Ikiwa hatukuweza hayo, tuweze kumswalia kwa wingi na yeye, akthiru min as-salati alayhi, niswalieni kwa wingi, fa inna salatakum ma'rudatun alayhi, kwani swala zenu mkiniswalia zapitishwa kwangu mimi katika kabri yangu. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, wa kaifa tu'rad alayka salatuna wa qad arimta, vipi swala zetu zitapitishwa kwako wewe katika kabri yako na utakuwa ushatakalika, ushaoza? Yani mwanadamu akizikwa mchanga huwa mtafuna. Sasa masahaba walikuwa wanafikira kama hiyo, vipi wewe watuambia kwamba tukikiswalia swala zetu zaaridhiwa kwako wewe? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, inna Allaha harrama ala al-ardi an taakula ajsad al-anbiya fa kaifa jasadu sayyidul anbiya. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kuiharamishia ardhi kula miili ya mitume alayhi salam. Al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusallun, manabii wako hai katika makaburi yao wasali. Vipi itakuwa daraja ya sayyidul anbiya? Kana kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam awatoa shaka masahaba na kuwapata mafundisho, kwa kuwa nyinyi vile mnavyofikiria kwamba mimi baada ya kuzikwa itakuwa nishatakalika, la hasha wakal. Inna salatakum ma'rudatun alayhi, hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum, uhai wangu ni khairi kwenu nyinyi na kufa kwangu ni khairi kwenu nyinyi. Masahaba wakashangaa, ya Rasulullah, uhai wako ni khairi kwetu sisi, twajua tukitaka kukuona tutakuja kukushuhudia uso wako na umemetuka nuru. Vipi kufa kwako ni khairi kwetu sisi? Asema Bwana Mtume Muhammad, tu'radhu alayya a'malukum, matendo yenu mnayoyafanya hupitishwa kwangu mimi. Yani Mtume alayhi salatu wasalam awaambia masahaba kwa hadithi ambayo iko katika Sunan Abi Daud ambayo daraja yake ni hadithun hasan, tu'radhu alayya a'malukum, matendo yenu yote mnayoyafanya yapitishwa kwangu mimi. Fa in ra'aytu khairan, yale ambayo nitayaona ni ya khairi mmefanya, yani mmekuona wewe fulan bin fulan, jina lako na kwa jina la babako la mzazi wako, siku ya Ijumaa umeipokea kulingana na mafundisho niliyokupatia, umesoma Kahfi, Surat al-Kahfi, umeniswalia kwa wingi, umeketi itikaf, umekwenda umefanya halqi ama taksir, umenyoa ama umepunguza nywele, umefanya yale mambo ambayo ni ya sunna Bwana Mtume Muhammad aliyotuwekea. Tu'radhu alayya a'malukum fa in ra'aytu khairan, nikiyaona ni ya khairi, hamidtu Allah ta'ala, humshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wa in ra'aytu sharran, na nikiyaona ni ya shari mmeyafanya, istaghfartu lakum, pale pale huwatakia msamaha. Sasa kwa namna utakavyoyapokea masiku kama haya, ukaipokea siku ya Ijumaa, ukaipokea siku ya Eid, ukaipokea masiku ya mwezi wa Rajab, ukayapokea masiku ya mwezi wa Shaaban, ukayapokea masiku na layali Ramadhan, kulingana na manhaj aliyokupatia Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ina maana wewe wajiandaa kuondoka na kuipokea siku yako ya mwisho katika hali ambayo yapendekeza, katika hali ambayo yamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maskini fikra zetu na mawazo yetu na hawa zinavyotupeleka sisi, huwa twayapokea masiku kama haya kwa kupanga ya maasia ya kwenda kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani imezoeleka hasa katika miji hii ambayo twaishi kwamba siku ya Jumatatu ni kuanza kumaliza matofu Na yale ambayo tuliishi nao siku ya Jumapili na Jumamosi. Ijumaa nne ndio watu waanza kuingia katika kazi na wameamka, fikra zao zimefunguka. Siku ya Jumatano kuanza kutafutwa pesa za watu kuweza kustarehe katika wikendi zao. Masaib dunyawi, misiba ya kidunia ambayo imetukumba katika maisha yetu, ikawa watoto wetu hatujui namna ya kuwalea, wake zetu twaendea kinyume, mpaka Mola wetu aliyetuumba Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, tumemsahau kwamba katika hali hii ambayo sisi tuende na yeye haridhiki. Sasa hebu vuta katika mawazo yako, wewe uko tayari uondoke duniani na hali ya kuwa mapokezi yako ya kuipokea ile siku ya kuondoka ni katika hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekasirika nao sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhiki wewe ukimwasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhiki wewe ukimwasi yeye ama ukifanya maasi yeye yaliyoko kati yako wewe na binadamu wenzako kwa kumwendea kinyume yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutizama kwa jicho gani wewe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutizama kwa jicho gani? Umeondoka duniani, walioko nyuma yako badali ya kusikitika kwamba umeondoka umefariki, wao wafurahika, na pengine waanze kukuzungumza hasa watuona hii hali tulio sisi, lau si yule bwana fulani aliyefariki, basi sisi tungelikuwa tuko katika hali nyingine. Pengine wanaokuzungumza kwa mazungumzo hayo ni aitam, mayatima, maskini ya Mungu, walifiliwa na baba yao, wao wakawa ni wadogo, ukawa wewe ndio uko ni ammi ama ni khali mjomba ama ni msimamizi, ukaenda ukapora mali yao, ikawa wadhulumu katika hali zao, ikawa waishi katika dunia hii ni hali ya kuwa hawajielewi, hawajitambui. Umeondoka duniani leo wakuumia vidole, yani waona afadhali kwamba umeondoka hata kama hawakupata chao. Tena waanze kuzungumza kwamba lau ingelikuwa si yule bwana kutufanya hivi sisi, basi hatungelikuwa katika hali hii. Yule bwana sisi alidhulumu mali yetu, baba yetu sisi alituachia mali kadha wa kadha wa kadha wa kadha, akaenda kwa ujanja wake na kwa fikira zake akabadilisha makaratasi, akatumia nguvu zake, ikawa mali ni yake, miliki yake. Hata kusomesha hakusomesha, hata kusomesha dini kumjua angalau Mola wetu hatukuweza kumjua. Ndio ukaona fulani katika ndugu zetu amekuwa jambazi, leo ameshikwa yuko jela. Ndio ukaona mmoja katika sisi yuko barabarani auza mwili wake, na wengine sisi ambao kwamba pengine hatujambo na hali kama hii, Qur'ani hatujui kusoma. Yani hayo yote azungumzwa yule fulani ambaye ameondoka katika hali kama ile. Sasa hebu fikiria mtu aondoke duniani katika hali kama hii ambayo ni mbaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliitolea laana aliyoikasirikia, uondoke duniani katika hali kama hiyo, wewe uko radhi? Ndipo pale tuambiwa wakati mtu ikiwa tayari kashakata roho, yani nuzi'at ruhuhu min jasadihi, tayari ashatolewa roho katika mwili wake, wale walioko pale huwa wajiandaa na kumuosha na kumkafini na kumwandaa, lakini huwa kuna mazungumzo pale yaendelea kati yake yeye yule aliyofariki na malaikatur rahman. Malaika wakimuuliza, hivi wewe ulikuwa na maandalizi ya kuipokea siku kama hii ya leo ama ulikuwa umeghafilika? Yule mwema basi huwa uko katika bashasha na furaha, na malaika huwa wampatia tahania. Na yule muovu, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia huwa hupiga kelele kiasi cha kuwa kelele kama zile lau binadamu walioko pale watasikia hawatoweza kuhimili sauti kama ile. Aambiwe laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Wewe ulikuwa katika ghafla, yani umeghaflika na siku kama hii ya leo, tukakufunulia pazia. Fabasaruka, jicho lako, liyawma, leo, hadid, ay had, lapasua kila kitu, yani waona kila kitu. Bimaana sisi hapa tulipo leo pana pazia ambazo zimewekwa usoni mwetu, yani mwanadamu apanga maisha yake na hali ya kuwa yeye haoni mbele. Na pengine utashangaa, sione mbele vipi? Nilipokuwa sione nilikuwa nikapisha miwani nikavaa, vipi sione? La, sikuona mbele aliyoko mbele yako, bimaana kuona mbele baada ya maisha haya ya leo unaoishi, kule unakokwenda wewe wasikia tu kuna pepo, wasikia tu kuna moto, Walakin baada ya kwamba mwanadamu amefunga macho, ndio kufungua macho kwa hakika. Yani pale wenzako walioko karibu na wewe watakapokufunga macho, pale ndio macho hufunguka kwa hakika, ukawaona kila kitu. Ambaye atakuwa na taalluq na manhaj ya Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, basi huwa hababaiki katika maisha ya hapa duniani, wala hababaishwi na maisha ya kaburini, wala hatobabaika na maisha ya kesho siku ya Kiyama, yaum al-mahshari wal jazaa wal hisab, siku ya kwenda kulipwa na kwenda kuhesabiwa katika uwanja wa mahshar, yeye atakuwa ni katika al-aminin. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Ala, jua na kutanabahi, inna awliya Allahi, hakika wale vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaowaita mawali, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hao hawana hofu wala hawatakuwa ni wenye kuhuzunika. Wapi ya Rabbi hao awliya mawali ni wapi? Atuambie alladhina amanu, wale ambao wameamini, wakanu yattaqun, na wakawa wana taqwa katika moyo wao, bimaana wao waishi tahta manhaj Muhammad ibn Abdullah, waishi katika mfumo aliowekea Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, bimtithali bima bihi Allahu amar wajtinabu amma anhu naha wa zajar, kwa kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na kuyaepuka yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, wana nini ya Rabbi? Asema lahumul bushra fil hayati dunya, hao wana bishara njema katika maisha ya dunia, wa fil akhirah. Lahumul bushra fil hayati dunya, wana bishara njema hapa maisha, katika maisha ya dunia, kwa kuwa wanachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapatia. Lahum ma yashauna inda rabbihim, wanachokitaka kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala wakipata. Ikitoshe tu kwa kuwa la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Watu waishi katika zaazaa la kidunia, sijui huyu aogopa kitu kile, huyu ameogopa mwanasiasa yule, yule ameogopa fulani, yule ana hofu na wao la khawfun alaihim wala hum yahzanun, kwa sababu wana sila na Muhammad ibn Abdullah, sila ambayo imetia nguvu ya kujijua kwamba wao popote pale walipo wana Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaumba. Yale ambayo yatawafikia wajua, radhitu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam nabiyan wa rasula. Ajua haya yasingenipata illa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipangia. Na kwa kujua vile kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anipangia, basi husikia raha katika moyo wake. Pamoja na kuwa kwa tabia ya mwanadamu akifikiwa na mazito mwanadamu hunungunika na akasirika, lakini sio tabia ya mu'min. Faridha faridha wasukhtu haram walganaa raha wattamau junun. Al-Imam Sayyidi Abdullah bin Alawi Muhammad al-Haddad Ba'alawi alayhi rahmatullah asema faridha faridha, kule kuridhika ni lazima, wasukhtu haram, na kukasirika ni haram, walqanaa raha, na kule kukinai ni mapumziko, utapumzika. Raaitu alqanaata kanzun la yafna, nimeona qanaa. Al-Imam al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'man asema nimeona qanaa ni bengi lisomalizika, walqanaa raha wattamau junun, na kuwa na tamaa tamaa nyingi ni nau katika uandawazimu, ni sampuli ya mtu kuwa hana akili. Wao huridhika kwa kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anifanyia haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema qul kullu min indillah fama li haula'i alqaum la yakaduna yafqahuna haditha. Sema Muhammad, waambie yote yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa la khawfun alaihim wala hum yahzanun, kwa kuwa wao wana maisha ambayo hayapatikani, si ya kawaida maisha hayo kupatikana kwa mtu wa kawaida, ila kwa yule ambaye amekuwa na mafungamano na Sayyidina Rasulillah, mafungamano ambayo imempeleka kuwa na sila na mafungamano na Mola Subhanahu wa Ta'ala, humfanya akaishi katika maisha ya burudani, maisha ya raha hapa duniani, na akiondoka huwa ni katika wale wenye kuambiwa la khawfun alayhi, msiwe na hofu, kwa sababu walikuwa na msimamo hapa duniani na wakaondoka na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika. Pale wakati wa kuondoka duniani kwa kujua kwamba huyu bwana ilikuwa na maandalizi ya kuyapokea ayamillah, maandalizi yake yalikuwa mazuri kuyapokea masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mafundisho ya Muhammad ibn Abdullah, ndiyo talaqi, ndio mafundisho, ndio mapokezi yake kuyapokea masiku ya Mwenyezi Mungu. Basi pale pale hushikiwa na malaika, tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu. Yani pale wakati wakata roho waambiwa hata usibabaike, usiwe na hofu kabisa, kwa sababu pale mtu akiondoka duniani, siku yake ya mwisho ya kuondoka duniani humjia mambo tofauti tofauti. Pengine hufikiria yale niliyoyabuni huku nyuma, nani atakayeendeleza? Hawa watoto niliowaacha, hawa wanafunzi niliowabakisha, kadha kadha. Iko mambo mazuri ambayo la tanazzalu alaihim almalaika alla takhafu, msiogope kabisa, wala tahzanu. Pale akitoka katika kabri yake ambiwa la tahzanu, usihuzunike. Wakati wakufufuliwa siku ya kiyama waambiwa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, chukueni bishara ya kwamba nyinyi mwana peponi, ja'alana Allahu minhum ya Rabb, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. La khawfu, abshiru biljannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ndio mawali wenu, yani ndio wasimamizi wenu, ndio wenye kutawalia mambo yenu duniani na akhira. Min aina taatta hadha, yani yamekuja kutoka wapi haya? Yamekuja wakati ulipokuwa na mafungamano na Sayyidul Mursalin salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, mafungamano ambayo yalikupelekea kuweza kuishi ukijua kwa mimi nina Mola aliyeniumba jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Na ndiyo huyo anapowekwa katika kabri yake pia huwa hana babaiko. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika Sahihu al-Bukhari katika kitabu al-Janaza, Sayyidina Anas ibn Malik al-Ansari azungumza kuelezea masahaba, yakielezwa hao na kina Qatada na wengineo katika tabi'in, kwamba Sayyidina Anas alituelezea kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliwaelezea siku hiyo akiwaambia, idha wudhi'a al-abdu fi qabrihi, wakati mja atakapowekwa katika kabri yake, malaika wawili wenye kuwakilishwa kumuuliza masala watamletea sura yangu, bimaana watanileta mimi pale katika kabri yake, na huko mwambie madha kunta taqulu fi hadha ar-rajul, wewe ulikuwa ukisema nini kuhusu mtu huyu? Mtume alayhi salatu wasalam awambia kina Sayyidina Anas, na Sayyidina Anas awaelezea hao akawaambia, ammal mu'minu, ama mu'min alladhina amanu wa kanu yattaqun, amma almu'min, ama mu'min ambaye aliishi katika manhaji ya Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, pale akiulizwa swala lile na amefungua macho yake, mwanzo aanza kusikia raha kwa kuwa ameshuhudia uso wa Muhammad. Awal ma fataha ainai, mwanzo kufungua macho yake katika kabri, watu hao wenda zao, tawalla anhu ikhwanuhu wa innahu la yasma'u qar'ana alaihim ama qar'ani alihim, ndugu zake wenda zao, na yeye asikia mitakaso ya viatu vya watu hao wenda zao, ta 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 ta, ajua huyo babangu wenda zake, ammi yangu, rafiki yangu waliokuja kunizika hao wenda zao. Akifungua macho aona malaika wamemletea mtu. Muumin ajua kwamba huyu ni uso wa Muhammad ibn Abdullah. Akiulizwa madha kunta taqulu fi hadha ar-rajul, wewe ulikuwa ukisema nini kuhusu mtu huyu? Ambia ashhadu annahu Abdullah wa rasuluhu, mimi nashuhudia kwamba huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Ashhadu annahu Muhammadur Rasulullah, mimi nakiri kwamba huyu ndiye Muhammadur Rasulullah. Hapa kuna malmah. Kabla ya malmah, yani siri tunayoipata hapa, kabla ya kueleza hiyo siri tukamilishe hadithi. Mtume alayhi salatu wasalam awaambie masahaba, wale malaika watakapojibiwa namna hiyo na yule mtu, aambiwe yule bwana, tizama sehemu yako motoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubadilishia, amekufanyia ni sehemu yako peponi. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao ndio wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyabadilisha ile makosa yao akayafanya mema. Wama dhalika ala Allahi biaziz la yusalu amma yaf'al.
Mwenyezi Mungu haulizwi analolifanya. Ama almunafiq, ama yule ambaye mapokezi yake ya kuyapokea ayamillah yalikuwa ni katika tahta hawa nafsia, yani ilikuwa ni chini ya matamanio ya nafsi yake, mpaka akasahau siku yake ya kuondoka duniani. Atakapoletewa Muhammad ibn Abdullah katika kaburi yake, madha kunta taqulu fi hadha ar-rajul, wewe bwana ulikuwa ukisemaje kuhusu huyo mtu? Asema kuntu aqulu ma yaquluhu an-nas, mimi nilikuwa nikisema kama vile wanavyosema watu tu. Yani malaika wamwambie ma talaita wa ma daraita, wewe hukusoma wala hukujua. Apigwe kipigo ambacho hajakisikiapo uchungu kipigo kama hiko, na atoe sauti ambayo hakuna mtu anayeweza kuihimili sauti kama hiyo. Turudi katika malmah, tuachane na jibu la munafiki, tushike jibu la mu'min. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao watakaojibu namna hiyo ya Rab. Mu'min ambaye atajibu ashhadu annahu Muhammadur Rasulullah ama ashhadu annahu Abdullah wa rasuluhu. Wewe hebu fikiria Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, moja amesema albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli, bakhil ni yule ambaye ni mimi nikitajwa mbele yake asiniswalie. Pili, Mwenyezi Mungu ameeleza kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Wewe wadhania vipi wale malaika watakao kuwa wako pale watakapokuuliza swala hilo la kwanza, uambie, wakuuliza madha taqulu fi hadha ar-rajul, wewe wasemaje kuhusu huyo mtu? Ukiwaambia ni Muhammadur Rasulullah, wale malaika wafikiri wataacha kumswalia bwana Mtume Muhammad wakati kama ule? Yani malaika umewatajia kwamba huyu ni Muhammadur Rasulullah, ina maana watafanyaje? Watamswalia. Wamswalia bwana Mtume Muhammad sehemu gani? Katika kabri yako. Wewe swala za malaika mwanzo wa kufungua macho wapata swala za malaika kumswalia bwana Mtume Muhammad katika kabri yako. Wewe watarajia ile kabri yako itakuwa na mwangaza kiasi gani? Lakini la tataatta kullu dhalik, hayawezi kupatikana yote hayo ila kwa kiasi utakachokuwa una maandalizi ya kuyapokea ayamillah, masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tahta manhaj Muhammad ibn Abdullah, chini ya manhaj ya mfumo ya Sayyidina Rasulillah, ndiyo siku yako ya mwisho ukiondoka unavyoipokea. Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam ametufundisha Ijumaa tuipokee namna gani. Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam alitufundisha Ramadhani tuipokee namna gani. Muhammad ibn Abdullah alitufundisha a'yad, siku za Eid tuzipokee namna gani. Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam akwambia ukitimiliwa na lako, ukishapata lile unalolitaka watakiwa ufanye namna gani? Kwa sababu pana watu idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Yani wakiwa na mambo wayataka, pana deal fulani wewe waifukuza, basi pale inshallah taala tasbihi ndefu, swala za mtume kwa wingi, adhkar, qiraatul Quran, i'tikafu msikitini, kuomba dua kwa mashekhe na walimu, kuepuka maasiya. Lakini falamma najahum ila albarri, ulipokuwa tayari ushapatiwa, sio tafsiri yake katika maana yake, ulipokuwa tayari ushapatiwa tayari kufran wal iyadhu billah, yani itikafu ishakatika, swala za mtume hakuna tena, qiraatul Quran hakuna tena, wanawake haramu ndio katika mstari wa mbele, kukesha mausiku utafuna kama mbuzi kama mnyama hujulikani binadamu, ni wewe katika mstari wa mbele, katika uharibifu sampuli mbalimbali, kwa sababu tayari ushapata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa idha rakibu fil fulki, wakipanda jahazi, da'u Allah mukhlisin, pale mawimbi yatakapokuwa yametatiana sasa, yamekuwa makali, na pengine aliyoko juu ya jahazi kama lile hajui kuogelea maskini, da'u Allah mukhlisina lahu din, huwa wakimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kumtakasia Mwenyezi Mungu dini, yani kiasi cha kuwa Mwenyezi Mungu akitizama zile nyoyo aziona oho safi. Da'u Allah mukhlisina lahu din falamma najahum ila albarri, Mwenyezi Mungu alipoyatuliza ile mawimbi akawaokoa akawapeleka katika nchi kavu. Falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun, warudi katika shirki zao. Ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha, kama mfano wa Banu Israil. Idrib bi'asaka albahra, Musa piga fimbo yako bahari, fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi alazim. Mwenyezi Mungu alipookoa na adui yao Firaun, walipovuka tu upande wa pili, Wawapata wale waliotengezewa kigombe na Musa Samiri, wamwambia Nabii Allah Musa alayhi salam, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, na sisi tutengezee Mungu kama vile wao walivyo. Huyo Mungu nyinyi mlikuwa mkimwona kule wakati wa shida, si ndiye aliowaokoa mlipokuwa mwasema inna lamudrakun? Musa, Firauni yuwaja huyu, si ndiye aliyewaambia Musa inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi sina Mola wangu ataniongoza. Akatoa amri nipige fimbo bahari, bahari ikapasuka, mmeshuhudia. Mbona sasa jamaa mtaka kufuru? Lakini ndio wanadamu, innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Lakini illa, isipokuwa wale ambao wameshika manhaji ya Muhammad ibn Abdullah, illa almusallin, isipokuwa wenye kusali, bimaana wale ambao wameshika aliowaletea Muhammad ibn Abdullah. Mwenyezi Mungu asa asituondoshe katika sehemu kama hii, illa atujalie ni katika hao walioshika manhaji kama hiyo, waliokuwa na sila na Bwana Mtume Muhammad, mafungamano na Bwana Mtume Muhammad hapa duniani na katika maisha ya kaburini na katika maisha ya kesho akhira. Mwenyezi Mungu asituondoshe hapa ila madhambi yetu ametufutia, aibu zetu amezistiri, haja zetu ametukidhia, maiti zetu amewarhamu, awakundulie makaburi yao ayafanya raudha min riyadhil janna, na sisi tulioko nyuma yao atujalie husna al-khatimata inda al-maut, tukiondoka duniani mwisho wa maneno yetu yawe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, alayha nahya wa alayha namut wa alayha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.